Langu naitwa Martin AK Ojmat, ni mkazi wa hapa hapa Busekwa, Busekwa A. Kama jirani nilifika kwenye tukio nikakuta mambo yameshatokea. Chanzo kabisa sikukijua, sababu ilitokea usiku sana, saa 8 usiku ndo tukakuta. Asubuhi kupambazuka, tunafika tunakuta umauti umewakuta watu wawili. Mwanamke tulikuta amelala chini, mwanaume yuko juu ya kamba, kamba yenyewe ilikuwa kuanikia nguo. Ile kamba alikata kipisi, ile kamba ilikuwa ndefu sana, ila sema tu alifanya kama kuikunja magoti kidogo, alafu akawa amepata mauti. Lakini mpaka sasa hivi tumefika hapa nyumbani hatujakuta mtu yote yule, lakini chanzo hakijafahamika kwa sababu wote wawili hawapo. Labda niwaoneshe eneo ambalo tukio litokea kama shuhuda.
Mtazamaji wa dielo TV, huyu ni moja ya majirani ambao wanaishi kando na nyumba ambayo ya marehemu alikuwa anaishi hapa, na ataweza kwenda kutuonesha ni wapi tukio ambapo lilipoanzia na mpaka kuishia. Twende. Unaweza ukatuonesha kwamba ni wapi marehemu alipojinyongea?
Marehemu kulikuwa na kamba ambayo kamba yake ilikuwa imefungwa hapa. Wakati imefungwa hapo, nyingine ilifungwa kule, kuna kipisi kimebakia kidogo ambacho kipisi kimefungwa kwa ajili ya kilichobakia, nadhani kingine wameondoka nacho.
Tutasogeza kamera ili tuweze kwenda vizuri, tuone vizuri kwamba ni aliweza kujifunga wapi na mpaka kupelekea kusababisha mauti wake. Kwamba unasema kwamba marehemu alikuwa kamba imefungwa hapa na pale.
Kamba ilikuwa kuanikia nguo, ilikuwa imefungwa hii kamba, imebaki kipisi na kamba nyingine ilifungwa pale. Sasa basi, baada ya yule baba kutimiza umauti kumkuta yule mama, mama alifia hapa chini kidogo, tusogee niwaoneshe.
Mama alifia wapi? Mtazamaji wa dielo TV, bado tunaona kwamba anaendelea kutuonesha hapa ndipo alipofia mama,
Mama alilala kichwa kiliangalia juu, miguu ikawa chini.
maeneo haya.
Maeneo haya. Mama kichwa kiliangalia juu, miguu ilikuwa chini. Na kamba iliyokuwepo ilikuwa hapa, ilikuwa kipisi kidogo. Baba alikata kamba, akafunga kichwa, akafanya kama anapiga magoti. Kwa hiyo mama alikuwa amelala hapa, baba amepiga magoti hapa. Kwa hiyo tulivyokuja asubuhi tulikuta mama amelazwa chini, baba amepiga magoti.
Kwa hiyo unataka kuambia watazamaji wa dielo TV kwamba mume ambaye ndio baba mwenye nyumba ambaye kwa sasa ni marehemu, yeye alikuwa amepiga magoti hapa chini.
Baba mwenye nyumba ambaye ni Bangala Jojo kwa jina maarufu alikuwa amepiga magoti, lakini ile kamba yake kama angeweza kusimama angeweza kustay vizuri, lakini baada ya kukunja magoti ile kamba ikabidi imnyonge, lakini kama angeweza hata kusimama vile vile asingeweza kufa. Kwa maana inaonekana alipata ghadhabu sana, akabidi apige magoti, basi kamba ile ndio mauti kumkuta. Lakini mguu wa baba ulikuwa karibu na mkono wa mama hapo hapo.
Mtazamaji wa dielo TV, huyu ni moja ya majirani ambao wanapatikana hapa eneo la Busekwa, na tutazidi kuzungumza na majirani wengine ili tuweze kupata kwamba ni kitu gani au ni swala gani la ndani lililosababisha paka kupelekea mauti ya wapenda hawa. Fuateni nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kupata habari kamili.